Unapokwenda kwa nabii wa uongo na akakutabiria, ujue unajaribia maisha wewe mwenyewe. Mungu hapa anamwadhibu yule aliyetabiriwa,
Amina.
kwa sababu umemwendea manabii wa uongo wakakutabiria na wewe ukashangilia. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana katika masuala ya kiroho, katika masuala ya maombezi.
Amina.
Ghadhabu ya Mungu inaelekezwa kwa watu wa nyumba kwa sababu wametabiriwa na manabii wa uongo wakati Mungu hajasema. Kwa kuna vifungo vingine unavipitia kwa sababu mama yako au baba yako walienda kwa mganga wa kienyeji akawatabiria vya uongo.
Amina.
Kile kifungo unatembea nacho.
Amina.
Kwa hiyo lazima sasa, kama kweli unataka kufungua familia, upite humu mote humu.
Amina.
Unamwambia Mungu, kama tulienda kwa waganga, kama wazazi wangu walienda kwa mnabii wa uongo wakatabiriwa, Bwana naomba toba juu ya wazazi wangu.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana hii maandiko yote unatakiwa uyasome na ujue kuna keys, kuna codes nyingi za kukufungua.
Amina.
Unabaki kwenye vifungo kwa sababu umeng'ang'ania maandiko yako matatu.
Amina.
Ndio hayo hayo unadili nayo.
Amen.
Kata, funua, piga, pangua. Wakati kinachokufunga wewe ni unabii alitabiriwa mama yako mzazi na akakubali na akatoa sadaka.
Amina. Amina.
Kwa sababu alitabiriwa, si lazima atoe hapo kwa nabii.
Amina.
Akitoa maana amekuunganisha. Utaijua wapi?
Amina.
Mpaka usome hivi vitu. Na wewe kama muombezi wa familia lazima utafute maarifa mengi ya kuchimba huku na huku mpaka upate funguo.